Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Flaviana Nikolausi. Namshukuru Mungu nimejifungua mtoto wangu salama. Ilikuwa tarehe 17 mwezi wa 7. Nimepitia changamoto nyingi kipindi nina mimba, mara nipungukiwe damu. Yaani usipomwamini Mungu naweza ukatetereka. Kipindi nina mimba nilikuwa nikipima naambiwa damu nimepungukiwa imebaki 8 mara 7. Nikamwambia Mungu, sitaki niongezewe damu, wewe ndo wajua. Nimeenda hivyo hivyo mpaka mimba ikafika miezi 8. Nikaenda tena nikaambiwa damu imeongezeka kidogo imefika 10. Nikasema Mungu nashukuru, ila nina imani siku ya kujifungua sitaongezewa damu. Namshukuru Mungu siku ya uchungu, nilishikwa uchungu ilikuwa Jumapili. Nilienda nao mpaka Jumatatu. Ilivyofika saa 4 asubuhi tukaenda government. Nimefika government, nikafika nikapimwa njia, njia iko vizuri. Naambiwa baada ya nusu saa najifungua. Tumeenda, tumeenda, dokta kapita anapima tumbo ananiambia mtoto hachezi, wakati mtoto alikuwa anacheza. Nikamwambia Mungu, hii ni mbinu ya shetani, lakini najua wewe wajua. Nikampigia simu baba. Baba kaniambiaje, wewe na imani mtoto atatoka. Kaja tena nesa kapima kaniambia mbona mtoto haonekani wala hachezi? Tafuta mgongo, mgongo haonekani. Nikasema we Mungu uliyenipa kiumbe ndio unajua kitatokaje. Lakini namshukuru Mungu, ilifika muda mtoto nimepata na nimejifungua salama, mtoto wa kike, na kila sababu ya kumshukuru Mungu.
Utapata mtoto wa kiume mwakani, sawa? Mwakani majira kama haya eti. Afyatue tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na Maziku, nimejifungua mtoto wa kike Edina Maziku.
Unaitwa nani? Edina Maziku.
Nimejifungua mtoto wa kike anaitwa Lewina.
Mtoto wa kike tu.
Namshukuru Mungu kwa hilo.
Kazi. Kila mmoja niwaambia mzee wanajeshi vipi? Haleluya. Nitakuja niwaambie siri ya kuzaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Ngoja basi kidogo. Nitakuja niwaambie siri ya kuzaa watoto wa kiume. Sasa shida wao wanisikilizagi. Hapa nafundisha namna ya kupata watoto wa kiume, nyie mna nani? Alafu haya baadaye nitawaambia. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi kwa majina naitwa Renatus Frederick, na mimi napenda kumshukuru Mungu kwa kipindi chote ambacho ametupigania, amenitetea sana. Mama yangu alikuwa mgonjwa, alikuwa anapokewa damu, sasa hivi amepona, ni mzima, na alikuwa mlevi, sasa hivi ameacha pombe na roho ya pombe amesema kwamba haipo na amepona kabisa. Namshukuru Mungu kwa hicho alichonitendea. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Aida Filimoni. Napenda kumshukuru Mungu kwa makuu aliyonitendea katika wiki hii. Ijumaa nilikuja hapa, yani nilikuwa najisikia niko vibaya, yani nilikuwa naumwa kiasi kwamba yani nilikuwa najisikia yani vibaya. Nikaja hapa nikaombewa, baadaye nikarudi nyumbani. Yani nilikuwa nasikia tumbo linakata, kichwa kinagonga. Yani kiasi kwamba yani nilikuwa najisikia yani kama vile yani sipo duniani. Lakini namshukuru Mungu ameweza kunitendea mambo makubwa. Nilitoka hapa waliponiombea nikaenda nyumbani, nasikia kama vile maumivu ya tumbo yametulia. Nilifika nyumbani nikaanza kuandaa chakula, lakini ndani ya muda kidogo nilishikwa na mgongo, yani mgongo ulikuwa unakata kama vile mtu anashika panga kabisa anakata, unasikia. Nikawa nimelala. Nikalala tu nikatulia. Mume wangu alipotoka kazini akakuta nimelala, akasema vipi nawe umekuaje? Akasema yani najisikia vibaya. Akasema mbona nimeondoka hapa nikakuacha wewe ni mzima. Akasema basi tu imetokea ikawa hivyo. Basi nikawepo nikakaa hivyo, nikaendelea hivyo usiku mzima. Siku hiyo hiyo akatoka kwanza akaenda akanitafutia dawa, akasema ngoja nikutafutie dawa za malaria umeze. Akasema nenda ulete. Akaenda akazileta nikameza. Lakini yani mgongo ulikuwa unakata yani vibaya sana. Tumbo lilitulia lakini mgongo ulikuwa unakata, yani nasikia ni kama vile mtu anashika na panga kabisa anakata anakata nasikia. Kesho nikaamka. Jana nikaa nimeamka mgongo umetulia, lakini sasa lile tumbo tena likarudi likaanza kuwa linakata linakata.
Lakini mimi niliendelea kumwambia Mungu, nikasema Mungu, umeisha nitendea mengi makubwa zaidi ya haya. Ninajua na haya utanishindia tu. Najua wewe hujawahi kushindwa juu ya maisha yangu. Ni mengi ulionifanyia, ninajua hata haya utanifanyia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli namshukuru Mungu. Watoto walipokuja hapa asubuhi kujifunza, wakatoka wakaja wakakuta nyumbani nimelala. Nikamwambia jamani, mjiandalie chakula wenyewe kwa sababu mimi sina nguvu za kuamka kitandani kuwapikia. Nikamwelekeza mtoto kwa sababu ni mtoto mdogo ana miaka 8. Basi akaandaa chakula wakala. Baba yake amenipigia simu, alikuwa ameenda kazini, akasema jiandae uende kwenye vipimo. Akasema sasa, lakini mimi najisikia sina nguvu, sijui kama nitafika. Akasema wewe jiandae. Basi nikamwambia watoto njoni mniombee. Wale watoto wakaja, kwa sababu mtoto mmoja ana miaka 8, mwingine ana miaka 4. Nikamwambia huyu wa miaka 4 shika kichwani. Mwingine akamwambia mama, wa miaka 8 akaniuliza mama, nishike wapi mimi? Kamwambia shika tumboni. Na yeye akashika tumboni, wakaanza kuniombea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli namshukuru Mungu, nikaanza kusikia yale maumivu yalikuwa nakata tumboni yamepungua. Nikajitahidi, nikanyanyuka, nikaenda nikaoga, nikapandisha, nikaenda kwenye vipimo. Kama nimempigia simu nikamwambia nimefika, akaja wakapima, alipomaliza vipimo akasema kipimo cha tumekupima typhoid, tumekupima UTI na malaria na minyoo, lakini wakasema kwamba UTI huna na typhoid huna, labda una malaria na minyoo. Akasema kajiuliza minyoo? Basi yani tu basi nikasema, akaniuliza kuna dawa yote unayoitumia? Nikasema ninatumia dawa za malaria walinunulia jana. Akasema endelea kutumia. Lakini nikabaki najiuliza minyoo? Akasema hapana, ili tumbo linalokata hivi sio la minyoo bwana. Lakini mimi niliendelea kumtumaini Mungu. Na usiku wa leo yani nilivyokuja nikalala, nilivyokuja kuamka nikasikia tumbo, yani ile tumbo niko salama, niko mzima. Nikasikia nimepona kabisa.
Watoto si wamekuombea?
Nikajisikia niko mzima. Nikaamka asubuhi nikaanza yani nilivyokuwa nasikia ule udhaifu, nikasema niende kanisani. Roho nyingine kaniambia utaendaje na huna nguvu na tangu juzi ujara. Nikasema niache kwenda. Lakini baadaye nikasema hivi, ndani hapa palikuwepo hakuna maji. Nikajitahidi nikachukua ndoo nikaenda kununua kwa jirani. Nilivyotoka nikasema hivi, hizi nguvu nilizozipata kwenda kuchukua ndoo ya maji kwa jirani, naweza nikashindwa kufika kanisani? Kwa nini nisiende kanisani?
Huo ndio uamuzi mzuri.
Basi nikachota ndoo tatu nikaweka ndani, nikasema hapana, mimi sasa hivi nguvu ninazo, naenda kanisani kumshukuru Mungu kwa sababu yeye amenitendea makubwa.
Amina.
Basi ndio nikawa nimejiandaa nikaja hapa kanisani. Yani nilipofika hapa, yani wakati wa sifa, yani nilisikia kama kuna kitu fulani kimeshuka, nikasikia ule udhaifu wote niliokuwa nao umeisha, nimepokea nguvu mpya.
Umeisha.
Namshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu amenitendea makuu. Yani mume wangu alikuwa anajiuliza, anasema yani wewe umeugua, sasa mimi nitafanyaje?
Huyo mume wako hajaamini bado.
Mbona ni yeye bado akawa anasema yani mbona ningeugua mimi sasa. Nikamuuliza, wewe unatamani uugua wewe? Hapa ni mjini, je ukiugua wewe ndio unayejitafutia, mimi nitafanyaje?
Huyo anakupiga za uso.
Nikasema Bwana, yani hayo mawazo usiyawaze, ninajua Mungu yuko kazini, yeye atafanya.
Amina.
Nikasema yani usiwe na wasiwasi, nitapona. Yani wewe uamini kwamba mimi nitapona, mimi ni mzima. Na alivyoondoka asubuhi aliniuliza, kwa sababu anaenda saa 10, akasema vipi unajisikiaje? Nimeshakuwa mzima kabisa, mimi ni mzima, wewe nenda kazini.
Shaombewa sikuulize hivyo.
Kwa kweli namshukuru Mungu kwa hilo, amenitia nguvu, na tangu nilipoanza sifa kabisa nimesikia kitu cha tofauti. Yaani nimesikia nimetiwa nguvu, na sasa nina nguvu kabisa, hata pamoja na kwamba sina chochote nilichokiweka tumboni.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amesikia. Amina.
Ukimwamini Mungu yote yanawezekana.
Amina.
Amina, mbarikiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Jacqueline Kimaro, natokea zoni ya Kanani. Nimekuja mbele yenu kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa aliyonifanyia wiki hii tarehe 1. Nina baba yangu ambaye alinipokeaga hapa Kahama, ana tatizo la sukari. Ila tarehe 1 kilitokea kitu cha kunishangaza kilichonifanya yani hata nichanganyikiwe kabisa. Ilikuwa jioni jioni kama saa 12 kuelekea saa 1, nilimpita nampeleka mtoto kwenye vipimo, alikuwa ana homa. Akaniambia nenda mpeleke kwenye vipimo, nikaongea naye vizuri tu. Wakati narudi nikawaza ngoja nipite niwaambie nimeshachukua dawa. Ile napita namsikia mama ananiita, Jackie, njoo nisaidie, nisaidieni mimi jamani, sijui nitafanyaje. Nikajiuliza kuna nini?
Kufika ndani nikakuta baba hajitambui, anaongea maneno hayaeleweki, ana nguvu za ajabu, anasukuma watu, anawaambia nipisheni, mimi nataka niondoke. Akaniambia baba yako anaongea maneno, njoo msikilize. Nikainama nimsikilize, nikasikia roho inaniambia nimshike kichwani niombe. Nikamshika mkono mmoja kichwani, mwingine nikainua juu, nikaanza kumwombea ufahamu wake urudi. Nilipomaliza maombi, akainuka akakaa. Akasema hakuna kitakachomshinda Mungu. Mungu anaweza. Nikamshukuru Mungu, nikasema fahamu zake zimerudi. Mama akaniambia nitafanyaje? Nikamwambia mama, kuwa na imani, nenda kapike na mimi naenda kupika nyumbani, nitarudi kumwangalia. Basi nikawa nimetoka pale nikaenda kwangu nikapika, ila roho ilikuwa inanituma tu nirudi nikamuombee. Nikarudi nikakuta nilipomaliza kupika fasta fasta nikafunga mlango nikarudi kwa mama kumwangalia. Kufika nikakuta baba ameinuka ameenda ndani kulala chumbani kwake. Alipofika chumbani akamwambia mama, nataka niende haja ndogo. Hapataki tena chumbani kwake kabisa, wala choo ya chumbani kwake haitaki. Akamwelekeza uani ni hapa, ingia hapa. Akakataa, akasema sipataki. Mama akaona kama anamshinda nguvu, anataka aondoke, akamfungia mlango. Alipomfungia mlango akakasirika, akapanda kitandani akalala. Wakati amelala na mimi nikawa nimefika, nikamuuliza mama, vipi? Akaniambia babako hataki chumbani wala hataki uani hapo chumbani. Nikamwambia mwache atoke. Anataka kuondoka, anasema yeye anaondoka. Nikasema hii sukari gani? Nikamwambia mwache atoke. Basi wakati ametoka kuna choo kingine cha kiko kwenye korido, nikamwambia mwache aingie humo. Akawa tena hataki na penyewe, anataka hata ajisaidie hapo hapo kwenye korido. Mbona mambo magumu? Akaingia, alipofika akasimama tu hivi, akapitisha haja ndogo humo kwenye suruali, akatoka. Nikachanganyikiwa, Mungu wangu naomba usiniache katika hili, naomba Mungu unitetee. Alipotoka mama akaniambia anamrudisha chumbani, ameharibu kwenye suruali humo humo. Nikamwambia mama, muache tumhudumie huyu, sasa hivi hajitambui, sio yeye wala yeye hapa hayupo, ameshabadilika, amekuwa mweusi, anaongea maneno hayaeleweki. Akaondoka akaenda kukaa kwenye korido sehemu tunakopikia, akakaa. Alipokaa pale nikawa namsikiliza anasemaje, anaongea vieleweki. Baba ujala, ananiambia nitapita sasa hivi, nikirudi nitapita hapo. Hapa tufanye maombi, hapa ni mambo mengine. Mama akasema twende hospitali. Nikasikia roho inaniambia wakimpeleka hospitali wakimchoma sindano moja kwa heri. Nikamwambia mama, sitaki baba apeleke hospitali, Mungu wangu atasimama na mimi leo, Mungu wangu atanitetea, sitakubali. Na wakati napika nilisema Mungu, nakumbuka tarehe 1 tena mwezi wa 7, baba yangu mdogo mwingine alikufa tarehe 1 kama leo, na leo ni tarehe 1. Mungu naomba unitetee, huyo hatakufa bali ataishi. Sitazika baba yangu wala kesho sitalia. Najua nitasimama kanisani Jumapili, nitakuchangilia Mungu kwa kuwa umetenda. Nikamwita, kuna dada mmoja amepanga mpangaji wake anaabudu hapa. Nikamuita nikamwambia njoo tumuite Mungu wetu. Tukasimama tukashikana mikono, mama ameshachanganyikiwa, anaenda chumbani anatoka. Yaani ilikuwa ni jambo gumu sana. Tukashikana mikono tukamuita Mungu, tukasema tunafunga kila milango ya adui. Tukasema tunapiga yeyote anayemshikilia. Wakati tunamalizia maombi, baba alikuwa chumbani akapata fahamu. Akamuuliza mama, ni nani wanaopiga kelele sebuleni? Akamwambia ni Jackie anakuombea. Akainuka na yeye akaanza kumuomba Mungu. Japokuwa imani yake ni tofauti, yeye ni Muislamu. Akaanza kuomba Kiislamu na yeye akainuka kumuomba Mungu. Nikamshukuru Mungu. Baadaye wakati tunatoka, kumbe alikuwa hatujui wala alikuwa hajatuona. Baadaye wakati naondoka, nimeshamaliza maombi, nikamwambia mama, mimi naenda. Akaniambia unaniacha peke yangu? Nikamwambia mama, hauko peke yako, uko na Mungu ninayemwabudu. Mimi naenda kulala kwa sababu najua uko na Mungu anayetenda, atabaki hapa. Wewe utajiona uko peke yako, lakini Mungu wangu yuko hapa. Nikawa nimeondoka, nimeenda nyumbani. Nilipofika nyumbani sikuweza kula. Nikafunikia chakula hivyo hivyo nikalala. Baada ya muda nikampigia simu. Kwanza tulipomaliza maombi akamuuliza unaweza kula? Akasema niletee maziwa. Akampa maziwa kikombe kizima, akanywa chote akamaliza. Namshukuru Mungu sana, alinitetea. Nilipofika nyumbani nikapiga simu, baba akapata na ufahamu, akaweza na kupokea simu, akaniambia ninaendelea vizuri. Akaniambia sasa hivi nimewambia waniandalie maji nikaoge. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa sababu Mwaka ule nilikiona kifo cha baba yangu mdogo nikashindwa, nilishindwa niombeje wakati yuko hospitali. Wale waliokuwa hospitali nikawaambia mpeni simu nimuombee, wakakataa. Baba yangu mdogo akawa amefariki. Lakini huyu namshukuru Mungu amenitetea, sijazika baba yangu. Naamini Mungu atamuokoa tu, ingawaje yuko kwenye mingome za imani nyingine, lakini sasa hivi namshukuru Mungu, mle ndani jina la Yesu linatajwa. Wananiambia tuombeje, nawaambia ombeni kwa jina la Yesu, lina nguvu kuliko majina mengine. Asubuhi mama ananiambia nasikia kichwa kinauma. Nikamwambia sogea nikuombee, nikamwambia pokea uzima kwa jina la Yesu, akasema amina. Namshukuru Mungu, wanamtaja Yesu, ingawaje hawamjui vizuri, wanamtaja kwa kupapasa papasa, lakini ninaamini Mungu wangu atasimama upande wangu.
Amina. Ameshasimama mama.
Mungu awabariki.
Amina. Utazika.